Baby. Baby.
Abe, niambie mpenzi wangu.
Naona leo nimeupiga mwingi sana. Maana sio kwa uchovu huo.
Afadhali hata ulivyoanza kujieleza mwenyewe. Unajua kwa sababu gani naongea hivyo? Yaani niwe tu mkweli. Mpenzi wangu sasa hivi umebadilika sana. Yaani umebadilika kiasi kwamba nimefikiria, nimekaa kimya nikaona tu leo acha nikwambie. Siku hizi umekuwaje? Mbona umekuwa mvivu sana? Yaani upo lege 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 lege. Hmm? Umekutwa na nini?
Baby. Unajua ya kuwa mechi zetu zimekuwa ni nyingi sana siku hizi. Nimekosa hata pre-season.
Eti mechi zimekuwa nyingi. Mbona kipindi tunaanza mahusiano tena tulikuwa tunafanya zaidi ya sasa hivi, lakini ulikuwa sawa tu. Hmm? Umekutwa na nini? Naona umeshindwa kujitetea. Naomba simu yako nipigie bodaboda.
Mbona bado nishamtumia ujumbe tayari? Sonia.
Unataka kuniambia nini? Eh? Hem, naomba niambie. Hiyo message niliyoiona kwenye simu yako, huyo mwanamke ni nani?
Sonia, please. Unafikiri ukiwa na tempa kama hiyo mimi nitakwambia nini na utanielewa?
Utaniambia nini? Hauna cha kuniambia, si ndio? Basi acha niondoke.
Sonia. Fahamu kuwa mahusiano yetu sio ya siri. Wazazi wanayafahamu. Na pindi utapochukua maamuzi magumu kama hayo kuondoka, hivi unafikiria wazazi wakijua kwamba tumetengana watakuwa katika hali gani?
Yaani wewe upo na wazazi wazazi wazazi. Haujali kuhusu mimi ninavyojisikia. Eh? Wewe ni mtu wa aina gani? Nimefanya mangapi kwa ajili yako? Nimekuvumilia kipindi hauna hata kitu, hauna hata huo muonekano. Sasa hivi unaanza kuona watu wengine, si ndio? Hayo macho yako yameanza kutazama sasa.
Sonia, nafahamu yote, lakini tambua ni kiasi gani nakupenda.
Yaani nashindwa hata kuelewa wanaume ni viumbe wa aina gani? Mbona ueleweki? Eh? Hivi umeshawahi kujua unataka nini kwenye maisha yako wewe? Sasa sikiliza, muda huu ninapoinua hii miguu yangu, naenda kumwambia mama kila kitu, halafu utakuja kujitetea mbele ya mama.
Sonia, Sonia.
Niache.
Hivi Jax, unaweza kuniambia yule mwanamke nimeona anapanda pikipiki pale nje ni nani yako?
Esther, ungenisalimia kwanza kujua hali yangu ndipo ungeanza kuongeza porojo zako.
Eti porojo. Simeona kwa macho yangu amepanda pikipiki pale kwa haraka na hakika ametoka humu ndani sasa hivi. Alafu nakupigia simu zangu upokei. Na kutumia meseji zangu ujibu chochote. Hivi ndio mwanamke anayefanya usijibu meseji zangu na kupokea simu zangu, si ndio?
Siku zote huwa nakwambia Esther, silaha ya mahusiano yetu ni kuaminiana. Nilishakwambia ukiniamini hutopata nafasi ya kuwaza hizo fikra potofu unazoziwaza. Okay. Anyway, hizo meseji zako unazozizungumzia nilikuwa naoga hapo bafuni. Baada ya kurudi nikajiandaa chap, nikapigiwa simu. Kwa hiyo nina dharura hivi ndio maana unaona natoka. Kuna mission naenda kufuatilia. So hilo swala lako kama bado hauniamini, na mimi nikirudi tutazungumza. Shika funguo nikute.
Eti kazi.
Sonia, kumbe umerudi. Mbona unalia? Unalia nini mamangu? Sonia, hebu niambie nini kinakuliza?
Chozi langu.
Unajua unavyokaa kimya unanivuruga mwenzio, wewe hujui tu. Hebu niambie nini kinakuliza? Au ndio Jaksi wako kashakufanyia mambo tena huko?
Ndiyo mama.
Amekupiga? Kumbe amekufanya nini? Hivi usiponiambia mimi mama yako, unataka nani tena umwambie matatizo yako wewe? Pia nikwambie mwanangu, mimi mama yako nipo kwa ajili yako na nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa kila hali. Kwa hiyo usinifiche tatizo lako lolote lile. Umenielewa?
Ah, Mwarabu.
Au umekuwa mwenye bahati ndio nilikuwa natoka hapo. Vipi lakini?
Yaani nimetoka huko hai hai, nikuwahi mwanangu.
Karibu sana. Vipi sana lakini utokako?
Ah, huko sio kwema kabisa.
Sio kama kivipi sasa? Kwani wewe mtoto hajaja?
Lile dili lishakuwa dirisha.
Unamaanisha nini sasa? Mbona sikuelewi?
Nilikuwa na Sonia toka jana. Nimelala naye. Na muda huu unaoniona niko hapa, muda mchache uliopita wakati nipo naye, na meseji ambayo imeingia katika simu yangu. Bahati mbaya ile simu kawahi kuishika Sonia, na yeye ndo wa kwanza kuisoma. Na ile meseji ni ya mwanamke huyu ambaye ameniunganisha naye, Esther. Aliposoma ile meseji kaondoka wangu wangu, yani hataki kusikia kitu, hataki kuambia chochote. Sasa nilivyofikiria moja kwa moja nikasema lazima nije kwanza kwako. Na kitu ambacho maamuzi ambayo nimeyachukua bwana, mimi naona bora nisitishe huu mpango kwa sababu ni mara moja tu na sijafanya chochote, imekuja kutokea tatizo kama hili. Nadhani nikiendelea nitazidi kuhatarisha zaidi kwa sababu ya kuendekeza miamko ya hisia zangu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukuambia rafiki yangu Mwarabu, kwanza naomba uniwie radhi wewe pamoja na shemeji. Najua mmefanya kazi kubwa sana kumshawishi Esther ili aweze kuwa na mimi, lakini tambua ya kuwa siwezi nikampoteza mwanamke ambaye nina mahusiano naye.
Sasa nikwambie kitu, katika maisha ya mahusiano vitu kama hivyo lazima vitokee. Mtapishana Kiswahili, mtapigana, mtafanyana kila hila, lakini sio kama hakupendi. Ni vitu vya kawaida tu kwa binadamu vinatokea. Umenielewa? Kwa hiyo cha msingi ni kuvumilia na kuangalia umeteleza wapi uweze kunyanyuka, unasonga mbele. Sawa? Nyamaza malkia wangu. Nyamaza mrembo wangu. Nyamaza mama yangu, sawa?
Lakini mama, sio kwa hili. Jackson amenikosea sana.
Unajua rafiki yangu, unatambua kabisa kwamba mimi na shemeji yako ni namna gani tumepambana sana kumshawishi Esther ili aweze kuwa na wewe. Sasa leo hii tu yani kwamba kirahisi rahisi tu kwamba unakuja hapa eti unasitisha sijui hutaki tena kuwa naye hivi. Uone kama utakuwa umetuzalisha sana sisi.
Mwarabu rafiki yangu, nadhani unafahamu ni kiasi gani inafahamika kwa wazazi wake na Sonia. Itakuwa ni aibu kubwa kama tutaendeleza hili swala na likafika mikononi mwao. Mimi ninachokuomba kwa sasa, najua wewe Ulinifanyia huu mpango wa kuwa na Esther pamoja na shemeji. Na pia wewe pamoja na shemeji mnaweza mkamuelewesha Esther akaendelea na maisha yake.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitafanya hivyo tu kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Lakini laiti ingekuwa ni mtu mwingine tofauti na wewe, ingekuwa ngumu sana. Acha mimi nitajaribu kuongea na shemeji yako hapa ili tujue namna gani ya kumshawishi Esther ili aweze kutuelewa tena kwa mara ya pili.
Basi sawa, mimi niseme nashukuru rafiki yangu kwa kunielewa. Naomba nikuache kwa sababu jambo ambalo nilikuwa nimelileta ni hilo. Naomba nielekee kwenye mihangaiko yangu hapo kati.
Basi sawa, wewe usijali, basi ngoja mimi nitaongea naye alafu mimi nitakuwa mrejesho kwamba itakuwaje, lakini naamini kwamba itawezekana, itakuwa vile unavyotaka, wala usio na wasiwasi.
Basi poa, haina noma.
Poa, basi baadaye.
Wewe vipi tena? Na unaenda wapi wakati nimekuambia naenda hapo mara moja kwa kufuatilia harakati za mishe narudi nyumbani nikukute nyumbani. Haya, unaenda wapi? Hiki si kitambaa changu
Kwani unaona cha nani?
na nilikiacha nyumbani. Haya, hapa kimefuata nini?
Hivyo ni mwanaume gani ambaye uliziki? Na nilikuuliza yule ni mwanamke wako, ukaniambia sio mwanamke wako. Angalia ushenzi uliofanya kwenye hicho kitambaa.
Pole sana Esther. Hiki ambacho unakiona huko kina ukweli ndani yake. Wala hujakosea. Lakini Esther, tambua ya kuwa maisha ni kuchagua. Huyo mwanamke ambaye unamzungumzia, unayemwita wewe kiji mwanamke, ni mwanamke ambaye nimemchagua katika maisha yangu. Na ni mwanamke ambaye nina malengo naye. Nimetoka naye mbali. Na nimepitia situation nyingi sana za shida na raha nikiwa naye. Hivyo basi siwezi kumwacha kwa sababu yako. Lakini naweza nikakupa option kama utajali. Unaweza ukawa na mimi ukiwa unatambua nina mahusiano yangu. Na kama hutojali unaweza ukaendelea na maisha.
Sawa. Endelea na maisha yako.
Una kichaa? Hivi umepata wapi ujasiri wa kutoa ngwasuma zako huko kwenu na kuzileta hapa kwangu? Tena bila hata taarifa.
Nimekumisi.
Hivi wewe uko sawa kweli? Unakumbuka mara mwisho nilikwambia nini?
Ndio nakumbuka. Hivi nikuulize swali. Mimi na nani anamkosea mwenzake hapa? Lakini mbona mimi nishakusamehe? Una shida gani wewe?
Sina muda wa kusikiliza hayo mawaidha yako. Naomba utoke hapa kwangu.
Sawa, mimi naenda.
Shoga yangu tuondoke.
Vipi? Ah, tunaondokaje? Kimetokea nini huko ndani?
Shoga yangu uko ndani hata kueleweki. Yaani hapo unaponiona Jackson hataki hata nimguse. Hataki hata nimsogelee. Nimefanya kila kitu ulichoniambia.
Lakini Jackson kanikalia kata kata. Alafu shoga yangu, wewe si unaniambia ni mwanaume mkweli ambaye atanipenda, atanijali, ataniheshimu. Lakini mbona kanibadilikia hivyo? Yaani hata siamini.
Umejiongeza? Maanake unajua wanaume wa sasa hivi wanahitaji ushawishi, shoga yangu. Sio kirahisi rahisi, na so wanawake wote unaona wamefanikiwa kirahisi. Unatakiwa ujiongeze. Unaona shemeji yako niko naye miaka tunamaliza, shoga yangu.
Shoga yangu, kila kitu nimefanya. Kila kitu anachokipenda nimefanya, lakini kanikatalia kata kata.
Sikia, mimi nina plan B. Naona kama inaweza katusaidia. Niachie mimi. Jackson namweza mwanzo mwisho. Niachie mimi, nitalibeba hilo. Sijawahi kukuangusha, nadhani unanijua. Niamini.
Haya shoga yangu, nakuamini.
Basi hilo jambo wewe niachie, usihofu. Twende zetu nyumbani.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
vipi kuhusu swala la Sonia kwenda shule?
Mume wangu, Sonia nimeongea naye na nimejaribu kumshawishi sana, lakini Sonia amesema hataki kusoma. Kwa umri aliofikia anahitaji kuolewa. Kama kusoma, elimu aliyosoma inamtosha. Kuna kijana huyo ndo anamchanganya sana binti yako. Sonia haoni wala hasikii kwa huyo kijana. Na kwa kumwangalia yule kijana ana malengo mazuri tu na Sonia. Kwa hiyo Sonia hapo ndo yani ndo kavurugwa kavurugwa kavurugwa, haelewi wala hasikii.
Je, huyo kijana anataka kumuoa unamfahamu?
Huyo kijana anamfahamu na ana malengo mazuri tu na Sonia, na anahitaji kuleta posa hapa. Anataka kumuoa. Isa sio kumchezea chezea, anataka kumuoa. Sasa kiundani wake yuko vipi sielewi.
Alishawahi kufika hapa?
Alishawahi kuja.
Kwa hiyo Sonia anataka kuolewa, hataki kusoma tena.
Hataki.
Sasa mama Sonia, wewe umekubaliana na hili? Sonia aolewe asiende shule?
Mimi nimejaribu kuzungumza naye nimeshindwa. Kwa hiyo wewe kama baba ndo utajua mwenyewe muamulie nini mtoto wako.
Sawa, sasa mimi nikupe agizo la mwisho. Zungumza naye tena. Ikishindikana basi Sonia ni mkubwa, hatuwezi kumzuia asiolewe. Lakini kwa sababu alikuwepo tu nyumbani, aendelee na masomo. Ndio lengo langu.
Ila tambua mume wangu, mtoto wa kike akisema hataki kusoma, ujue hataki, atakupotezea bure pesa zako.
Ongea naye tena. Wewe ongea naye mara ya mwisho na umuulize anataka kusoma ama anataka kuolewa.
Sawa, nitajaribu tena.
Lakini mshawishi aende shule.
Da, wewe nao unatembea, sijui uko umeenda wapi sasa muda wote.
Nilienda hapo nyuma hapo nilimkimbia mua mwenzangu.
Mimi nishakwambiaga masuala kina muamua haya. Kuna kitu nataka tuongee hapa mara moja. Unajua leo nilikuwa najiandaa kutoka hivi. Ile nafika getini pale, nakutana na rafiki yangu. Sasa bwana, nikahisi labda amekuja kuleta shukrani za pongezi kwa kazi ambayo tulikuwa tumeifanya. Lakini matokeo yake yamekuwa kinyume na matarajio.
Aya, alikuja na jipya ja?
Yule bwana anadai kwamba kulingana na safari yake ya mahusiano ambayo alikuwa ameianzisha hapo awali kabla ya huyo ambaye alikuwa tumemuunganisha naye, na ukizingatia kuwa anakaribia kwenda kumuoa yule binti. Kwa hiyo amekaa amewaza, amekuja ameamua, amekuja bwana ameniambia kwamba ameamua kusitisha mahusiano kati ya yeye na Esther ili aendelee tu kuwa na Sonia.
Yaani hao mimi niliyajua kitambo. Yule bwana yule mnumanuma mbabaifu. Mimi nilijua tu anataka kunizalilisha. Tena nilikwambia mimi sitaki wewe, oh, mbembeleze, nimelibeba shu, nataka nizalilike na umri nilokuwa nao. Aibu. He.
Unajua hata mimi pia nimeumia sana kutokana na hayo matokeo ambayo yamekuja.
Na nimemwambia kuwa unajua wewe umetutia aibu. Lakini amejitahidi kujitetea. Na kingine mimi kaona tusiendekeze malumbano mengi wala kusiwe kuna mambo mengi, mkutano mkubwa. Mimi najua wewe hilo Esther unamweza. Mtafute Esther, zungumza naye, mwelekeze kila kitu kinachowezekana. Ili tu mimi na sasa atakuelewa tu, ili tusiendelee kudhalilika zaidi.
Yaani huyo Esther mwenyewe huyo nishaongea naye na nikajibeba kifua kwamba nalibeba 100% nitaongea na yule bwana. Leo hii yule mtoto wake atanionaje? Sasa anageugea mume wangu.
Hata mimi pia nijaribu kulifikiria, lakini haina jinsi. Kwa hiyo kama ndio bana tulivyoongea ndugu yangu, maana ifika wakati sasa maelewano yawepo tu, wala kusina shida yoyote, kutokana hii jambo ni mambo ya kawaida tu kutokea kwenye maisha ya kawaida kama hivi.
Shemeji, mimi naona niishie hapa. Niende zangu kumwandalia bwana mkubwa chakula. Lakini shemeji, naomba uzingatie nilichokuambia. Zingatie sana.
Shemeji, mimi nimekuelewa sana, na ndio maana nimesema mniwie radhi sana kwa yote. Najua nilichokifanya sio kitu kizuri, lakini wakati mwingine shemeji, natakiwa uelewe sisi ni watoto wa kiume na ile ni miamko tu ilitokea. Nilifanya kitu pasipo kufikiria, kumbe kilikuwa kina madhara makubwa sana. Kwa hiyo shemeji yangu, ninachoomba kutoka kwako unisamehe, pia naomba unifikishie salamu zangu kwa huyo binti, mwambie anisamehe sana. Sikuwa na lengo baya dhidi yake, ila nilifanya pasipo kufikiria.
Basi sawa, mimi nimekuelewa shemeji yangu. Mimi naamini kwamba kutenda kosa sio kosa kurudia. Lakini kwa wakati mwingine unaweza ukasababisha maafa makubwa sana. Unaweza ukapelekea hadi mtu kujinyonga kwa sababu ya mapenzi. Unajua mapenzi shemeji sio kitu cha kuchezea chezea.
Lakini mke wangu mimi naona yashaisha, sawa. Kwa kama kuna kinyongo hicho ambacho tuondoe rohoni mwako. Kama ameshafikia hatua ya kuomba radhi basi ameisha. Sawa. Wewe nenda kaendelee na shughuli zingine nyumbani, sisi ngoja tuende. Kidogo kidogo narudi, muda sio mrefu.
Sawa mume wangu, hamna shida. Mimi nishamsamehe shemeji.
Sawa.
Ngoja niwahi kukuandalia, usichelewe basi baby.
Sielewi, namtoa tu mara moja.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda.
Nakupenda sana. Haya jamani, baini. Haya.
Mke wangu,
Abe mamangu.
yale maagizo kwa Sonia ameshafikisha?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu Sonia hajatulia. Mara kaingia, mara katoka, kwa hiyo sijapata muda wa kuongea naye.
Yupo ndani?
Yupo.
Mwite.
Sonia! Sonia! Njoo.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Babako amekuita, nataka kuongea na wewe.
Sawa baba, nakusikiliza.
Sonia, nilimpa maagizo mama yako habari za wewe kwenda shule. Umefikia wapi?
Ndiyo baba, mama ameniambia. Lakini baba, mimi kuhusu swala la kwenda shule, kwa hapa nilipofikia mimi naona basi.
Sonia mwanangu, unajua elimu haina mwisho.
Lakini baba, nimeshasoma sana. Sasa hivi naelekea miaka 27. Nahitaji kuendelea na maisha mengine.
Nini miaka 27 Sonia? Watu wanasoma mpaka miaka 40 na wanakuja wanaolewa. Wewe tatizo lako nini?
Lakini baba, nimeshafanya hivyo kwa muda mrefu kukuridhisha tu wewe.
Wewe unataka mimi nifanye nini mwanangu? Wewe ndio mtoto wa pekee humu ndani. Nikufanyie nini?
Lakini baba, mimi ninachotaka kwa sasa hivi Niendelee tu na maisha mengine.
Unataka kuolewa?
Ndiyo.
Masonia. Tumbe anachokitaka. Ila utakuja kunikumbuka. Aya, kijana mwenyewe ni nani huyo?
Ah, lakini baba.
Subiri basi. Kuhusu swala la kumuona huyo kijana, niachie mimi, nitalifanyia kazi. Nitampigia simu, atakuja hapo tuonana naye.
Basi naomba iwe ni haraka zaidi. Kati ya kesho au kesho kutwa. Siku mbili hizi ndio nimeshaonana naye.
Sawa.
Basi mimi nitafika hapo baada ya saa moja eh. Nipo nyumbani hapa, natoka sasa hivi nakuja. Nafikiri tukijumlisha hizo foleni katikati hapo, baada ya saa moja nitakuwa nimeshafika eh. Na asante. Na sasa hivi natoka hapa. Sonia. Sonia.
Abe baba.
Njoo mara moja. Nimekuita kuhusu swala letu la jana.
Sawa baba, nakusikia.
Mwanangu, mimi nimekaa nimefikiria. Nimeona nikuruhusu uolewe
Kweli baba?
kwa moyo mweupe.
Nimefurahi sana.
Kwa sababu nasema akipenda roho hula nyama mbichi. Na umri wako uko sawa kwenye kuolewa. Kwa hiyo nisiwe na kipingamizi sana. Kwa relax, tutashughulikia mipango mingine. Ikamilika basi sawa. Utaolewa na wewe kijana.
Asante sana baba. Nimefurahi kwa sababu unajali hisia zangu.
Nakupenda mwanangu.
Penda pia dadi.
Sasa mimi natoka mara moja, ila nitawahi kurudi.
Sawa,
Sawa? Baadaye tena.
sawa baba.
Oh, babako atakapokuja wala usihofie,
Sawa mama.
uzungumze naye tu. Sawa. Haya, basi kama nilivyokuambia, ondoa uoga, ondoa hofu, kuwa jasiri unapozungumza na babako, kwa sababu ukileta uoga uoga, hofu nyingi, ataona hii shida inampelekea mwanangu. Kwa hiyo unatakiwa uongee kwa kujiamini ili kuweza kufanikisha hili jambo. Si unanielewa babangu?
Sawa mama, mimi nakuelewa sana. Na ukweli mama, nisikufiche, mimi najivunia sana wewe. Yaani nakulinganisha na mama yangu wa kunizaa. Ila tu itabakia tu hivyo kuwa kama mama mlezi kwa sababu haujanizaa, lakini ili swala kiukweli lilikuwa ni gumu sana, peke yangu nisingeweza, lakini kwa msaada wako swala linakuwa rahisi kabisa. Yaani unanipambania kiasi kwamba nashindwa hata ni neno gani ambalo nikupe ambalo litakuwa sahihi kwako. Mama, kiukweli Sonia mimi nampenda sana. Tena nampenda sana. Na nikuahidi tu mama, hata siku moja sitorudia tena kumtoa machozi Sonia.
Kweli?
Ndiyo mama. Na kama utakuja kuyaona machozi, basi ni machozi ya furaha.
Alafu mimi ninapenda sana furaha ya mtoto wangu. Yaani furaha ya Sonia ndio furaha yangu mimi. Na nitasimama na nyinyi muda wote kwa hali na mali, kwa chochote kile, mama yenu nipo.
Sawa mama, mimi binafsi niseme tu nisiwe na mengi ya kukuambia kwa sababu yote nitakayoongea nitakuwa nayarudia, lakini niseme tu asante kwa yote.
Sawa, unaona nikuache. We Sonia. Sonia!
Abe mama.
Bwana, hebu toka huko, kama unavaa joho muda wote tu, utoki nje. Basi toka umsindikize mwenzio bwana.
Nakuja. Nakuja mama.
Basi hivyo anabadilisha nguo. Mara anavaa hii, mara anavaa hii. Kila anayoivaa anaona haijampendeza.
Anaona bado atanitoa tu nje hapo mpaka.
Ah, wewe unamjua Sonia, unamsikia? Ana mambo mwanangu. Unamuona mrembo? Malkia wangu. Sonia, nimekuta msindikize mwenzio. Mimi naishia hapa, naenda kumalizia kazi zangu kule ndani. Kwa hiyo mtoe hapo nje.
Sawa.
Sindikize.
Sawa.
Haya, siku nyingine. Haya.
Jackson, mimi naomba niishie hapa.
Sawa, lakini Sonia, naomba nikuombe msamaha kwa makosa niliyoyafanya kwako, na sitaki kuwa mnafiki kwa kukataa kitu ambacho nimekifanya. Tambua mapenzi yana changamoto zake, na hizi ndo changamoto zenyewe Sonia,
Changamoto hizi za kujitakia ulizofanya tena kwa makusudi, si ndio? Hivi unadhani ni maneno gani utakayotumia ili mimi nikuelewe kwa hicho ulichokifanya?
na ndio maana niko hapa kukuomba msamaha kwa yale yote. Sonia, naomba utambue kwa sasa mimi nimejidhatiti kwako, na ndio maana nimekuja kwenu takriban mara mbili. Hii yote ni kukudhihirishia kwamba wewe ni mwanamke wa thamani kwangu. Kwa sasa sitaki kudhihirisha upendo wangu kwako kwa maneno kama hivi ninavyoongea, na ndio maana nimekuja kuongea na mama ili niweze kukutana na baba, ili niweze kufanya taratibu zote zinazohitajika kufanyika ili upate kuwa mke wangu halali. Tafadhali naomba unielewe Sonia.
Yaani mimi bado sijakuelewa. Inawezekana kweli unamaanisha, lakini tu nataka nikwambie kuna kitu natakiwa kufanya ili nirudishe moyo wangu. Elewa tu hivyo. Mimi naenda.
Hivi huyu sio yule aliyotoka kwa Jackson siku ile? Atakuwa ndo yeye. Acha nimfuatilie kuanzia sasa.
Ehe, ndugu yangu, vipi kuhusu safari yako ambayo umeenda? Kuna mafanikio yoyote ambayo unahisi yanaweza kama yamepatikana labda?
Mafanikio yapo, dalili za kumchukua Sonia kuishi naye zipo. Unajua, nilienda, baada ya kwenda, ukweli nimepokelewa vizuri sana na mama. Mama kanipokea vizuri, kaandaa chakula, nimekula, yani na akanishauri mambo mengi sana.
Mpaka ikapelekea tumemaliza maongezi, kanisindikiza mpaka nje, kazidi kunishauri tena, kaniambia katika umri wangu huu niliokuwa nao, yani rika zetu za uvijana, kuna changamoto nyingi sana na kuna mambo mengi sana. Of course hata yeye amepitia, kwa hiyo kanishauri namna ya kujilinda na kujitunza ili nisiharibu mipango ambayo niko nayo. Lakini licha ya hayo yote ambayo mama kanionyesha moyo, lakini bado kuna kitu kimoja ambacho nahofia. Unajua yule mzee ni mwanajeshi, kama unavyojua wanajeshi bana ni wakorofi sana. Kwa hiyo nafikiria katika huu muonekano wangu na hali ya kimaisha, yani vipi nitapokutana naye yule mzee? Yani hilo swala bado linanipa question mark. Mama ananijenga sawa, ananileta kwenye mstari nisitoke kwenye reli, lakini bado nakuja kwenye question mark. Mzee atakubaliana na hali yangu?
Unajua rafiki yangu, safari ya mnyonge inahitaji matumaini sana, na mapenzi hayaangalii mali wala nini. Cha msingi hapo ni kama kweli umeamua na una nia naye, piga moyo konde.
Unajua yule kijana anakupenda na anaonyesha nia na wewe. Umeelewa? Laiti kama angekuwa kupendi hata hapa asingekanyaga tena. Nilivyompigia simu angenidanganya danganya akaishia huko huko, lakini amekuja, ina maana anakupenda na ana dhamira nzuri kwako. Kwa hiyo hapa cha msingi ni kumsamehe, kwa sababu mwenye makosa mwanangu husamehewa, na hakuna binadamu asiyekosea. Hata wewe unaweza ukamkosea. Leo amekukosea yeye, lakini kesho unaweza wewe ukamkosea kubwa kuliko hata lile alilofanya yeye. Cha msingi msamehe, tusije kutiana aibu hapa mamangu. Anaweza akaja kuongea na babako, mwisho wa siku wewe ukawa umenuna, una maamuzi maalum. Kwa hiyo unachotakiwa uwe na jibu sahihi la kuongea hapa, na uwe na jibu sahihi la kumjibu baba yako. Tusitiane aibu mwanangu, sawa?
Yaani mimi nimekuelewa sana mama. Alafu kitu kingine, sio kama simpendi Jackson. Ukweli nampenda sana, tena sana tu. Lakini nafanya haya yote ili ajirekebishe, yasije akajitokeza tena huko mbeleni. Au nimekosea mama?
Hujakosea na ninakuelewa vizuri.
Mimi nahisi kama mama amekupokea, baba hatakuwa na shida, sababu kumbuka kuwa mama ndio mlezi wa familia na ndio mshauri mkuu kwenye familia. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Mimi naamini kabisa kabisa tutafanikiwa kwenye hilo.
Sawa. Mimi kuna wakati navunjika moyo, lakini kutokana na maneno ya mama nazidi kuwa na moyo mgumu zaidi kwamba kusema kwamba hili swala linawezekana. Na rafiki yangu pia unazidi kunipa moyo kwamba nisikate tamaa. Kama ulivyosema, safari ya mnyonge inahitaji matumaini, na mimi niko na matumaini makubwa sana, na licha ya kutegemea matumaini, pia nategemea nguvu iliyopo ya mapenzi baina yangu mimi na Sonia. Ninaamini kila kitu kitaenda sawa.
Kila jambo lenye heri linahitaji baraka za Mwenyezi Mungu ndani yake. Sasa kwa kuwa jambo letu sisi ni la heri, mimi naamini kabisa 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 mafanikio yapo. Cha kufanya hapo sisi tu tujitahidi kujenga misingi ile ya kufuata taratibu kama ulivyofanya. Kingine vipi sasa, unatarajia kwenda lini labda sasa kuonana na mzee?
Kuhusu mzee, baada ya kumaliza mazungumzo na mama, kaniambia mzee katoka, lakini ataporejea ataongea naye, na kisha mimi kilichopo mbele yangu ni kusubiri tu simu ya mzee. Na maana akishanipigia tu inaweza ikawa saa hizi au baadaye au kesho, mimi nasubiri tu simu yake. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Ni vizuri sana. Sasa mimi naona hapo hamna tena jambo gumu zaidi ya hapo. Ni kusubiri tu jambo liende. Wewe mimi najua sana utampata tu, ondoa shaka vizuri.
Sawa, haina shida.
Nadhani Hutaniangusha mwanangu, na nimefurahi kusikia hivi
Kweli mama.
kweli.
Mimi mama nafurahi sana kwa sababu unanipambania na unaipenda furaha yangu.
Yaani furaha yako ndo furaha yangu, huzuni yako ndo huzuni yangu. Hivi unapokuwaga huna furaha, unajua naumia sana
Kweli mama?
kweli kabisa. Yaani naumia kweli kweli, hujui tu.
Asante sana.
Ah, nashukuru. Nashukuru mwanangu, nakupenda sana binti yangu.
Nakupenda pia mama.
Watoto wanafanya maovu, maovu hayo mzazi anatazama.
Dada samani,
Bila ya samani.
kama nakufananisha vile.
Unanifananisha? Unanifananisha na nani?
Mara ya kwanza nilikuwa kutoka kwa mpenzi wangu. Na ulitoka kwa haraka sana. Ulipanda pikipiki na ukaondoka. Mara ya pili tulipishana njiani. Mara ya tatu tunakutana hapa.
Kwa boyfriend wako?
Ndio kwa boyfriend wangu.
Huyo boyfriend wako ni nani?
Unajifanya umjui? Mpenzi wangu anaitwa Jax.
Unaongea nini wewe? Eti boyfriend wangu ni Jax. Wewe eti uwe boyfriend wa Jax. Sikiliza nikwambie. Siku nyingine usikurupuke kusimamisha watu usiowajua. Hivi huyo Jax anaweza akawa na mtu kama wewe?
Dada samani. Samani kabisa. Hivi unadhani Jax kwangu kapata nini?
Sikiliza nikwambie dada, unapoteza muda wako kwa sababu huyo Jax unayemwongelea hapa ni mpenzi wangu. Halafu sio mpenzi wangu tu, ni mchumba wangu, tunaelekea kuoana. Yaani kifupi, anajulikana kwetu, najulikana kwao, na siku si nyingi tutafunga ndoa. Mpaka hapo naona umenielewa.
Sawa dada, nimekuelewa. Naomba unisamehe sana. Nijua ndo naiba penzi letu. Kumbe ni mimi ambaye naiba mapenzi yenu. Naomba unisamehe sana.
Oho, afadhali umelielewa hilo mapema. Sasa sikiliza, hili ni onyo, iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kusema Jackson ni mpenzi wako. Tena nakupatia nafasi ya mwisho, nataka ukutane na huyo Jackson, umwambie haumtaki. Sijui unanielewa? Kwa sababu ukiendelea kuwa naye nitakufanya kitu kibaya.
Sawa dada, nimekuelewa. Asante kwa ushauri.
Hivi we shetani ni wa namna gani? Unasambaza uovu mwingi duniani, mwingi duniani. Maana watu wamekosa hofu ya Mungu, wanadiriki fanya uovu hadharani, uovu hadharani.
Mama! Mama! Kumbe upo huku.
At least leo nakuona kidogo una kisura chenye nuru.
Leo kidogo afadhali, lakini mama, leo nimefanikiwa kumjua mbaya wangu.
We.
Nimemuona. Si leo nimefanikiwa kumjua yule binti anayemsumbua mchumba wangu.
We.
Ndio. Mama, ujue hili ni kama doa kwenye uchumba wangu. Lakini nzuri nimefanikiwa kumuona huyo mbaya wangu. Mama, unanishauri nifanyeje?
Cha kufanya hapo mwanangu, ndio zidisha mahaba kwa mwenzio. Yaani pambania penzi lako, simama imara. Yaani simama kama mwanamke unatetea penzi lako.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini mimi nafikiria nachotaka kukifanya ni kuziba hii mianya yote ili isije kanisumbua kwenye ndoa yangu, kwa sababu hili ni doa sana kubwa kwangu.
Hilo ndio la msingi. Unatakiwa usimame kama mwanamke.
Sasa huyo anaitia doa kwenye ndoa yangu, kuna kitu nataka kumfanya.
Mama, unataka kumfanya nini?
Mama, siwezi kumwacha tu hivi hivi.
Ah, utakosea. Maisha hayapo hivyo. Alafu nikwambie kitu. Wanaume hawapo kama sisi. Wanaume wote duniani wameumbiwa tamaa. Kwa hiyo wewe ukisema umzuru huyu mwanamke au huyu binti tuseme, utawadhuru wangapi mwanangu? Cha msingi usimame wewe kama wewe, alafu uangalie mwanaume wako udhaifu wake nini, alafu utekeleze pale kile kinachotakiwa kuzuia ule udhaifu wake.
Mama, huo upole wako unaoletaga kwenye vitu vya muhimu ndio mimi siupendi. Wewe niache, nitajua nini cha kumfanya.
Mwanangu usifanye hivyo mamangu. Sijui nataka kumfanya nini mtoto wako maskini. Wewe mtoto wewe. Pepo gani limekuingia hilo? Ule anasema mapenzi yanaua. Hii sasa kali.
Jax, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikuambie. Nimeshagundua kuona mwanamke mwingine na nimekutana naye na kaniambia kwamba mna malengo, ushaenda kwao, ushakutana na mama yake na mnakaribia kufunga ndoa. Nakumbuka uliniambia kwamba ni chaguo ni la kwangu, kwamba niendelee kuwa na wewe au niendelee na maisha yangu. Kwa sasa nishaamua niendelee na maisha yangu, endelea na wewe mwanamke wako, kwa sababu mimi sio mwanamke wa hivyo na sitaki kuharibu mapenzi ya watu. Na nakuombea kunapoenda Mungu akubariki.
Esther, nikupongeze kwa kujitambua na kujielewa. Umefanya maamuzi ukiwa na akili zako timamu na sio kufanya maamuzi ukiwa na hasira. Pia nilijua tu lazima utafanya maamuzi kama haya kwa sababu wewe ni mwanamke wa tofauti. Na ukweli ni kwamba nampenda sana huyo mwanamke ambaye unamzungumzia. Na ndio maana nilikupa machaguzi kwa sababu sikutaka kuendelea kukuchezea.
Okay, sawa. Na ushauri mmoja tu kwako.
Karibu.
Msamini sana yule mwanamke, maana ni mwanamke ambaye anakupenda, ana malengo na wewe, anakupigania na hataki upate mabaya yoyote.
Sawa. Nashukuru kwa ushauri wako pia na kwa dua zako. Hata mimi pia nakuombea upate mwanaume bora ambaye ataijua thamani yako, atajua thamani ya penzi lako, atakutunza, atakujali, atakuheshimu na atakupa kila kitu ambacho unastahili kupatiwa.
Okay, sawa, asante.
Nimejifunza kusamehe, hivyo nimekusamehe, nimeachilia vyote. Nimejifunza kusamehe, hivyo nimekusamehe, nimeachilia vyote.
Sonia,
Kuwa huru tena,
ona makofi mengi, halafu makofi ya bashasha.
kuwa huru
Na kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa sababu
nimejifunza,
huyo mtu uliyetoka kumalizana naye huko, yote ilikuwa ni mipango yangu mimi.
nimeachilia
Sonia, unataka kuniambia haya yote ambayo yalikuwa yanaendelea wewe ndo master plan?
hivyo nimekusamehe,
Kwani kuna ubaya?
Hapana.
Au ulikuwa hutaki kumalizana na huyo mtu wako?
kuwa huru tena, kuwa na amani tena,
Sio hivyo. Nimefurahi.
huru tena.
Kwa maana hiyo, kwa sasa una nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu na kila kitu nimeshakusamehe.
Nimejifunza kusamehe, hivyo nimekusamehe, nimeachilia vyote.
Kifupi, tunaanza upya, yaani mipango yote iendelee.
Nimejifunza kusamehe, hivyo nimekusamehe,
Sonia. Kweli.
Ndiyo,
nimeachilia vyote.
Sonia, binafsi nimefurahi sana kusikia hivyo.
Kuwa huru tena,
Na siku zote nilikuwa natamani kuyasikia maneno haya yatoke katika kinywa chako.
kuwa huru tena.
Na leo nimeyasikia, binafsi nimefarijika sana.
Nimejifunza kusamehe, hivyo nimekusamehe.
Nakupenda sana.
mimi nakupenda zaidi.
Kuwa huru tena, kuwa na amani tena, kuwa huru tena.
Karibu kijana.
Asante sana mzee wangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jax Chata.
Chata. Unaishi wapi wewe?
Mimi naishi hapo tu Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Ndio.
Wewe ndio unataka kumchumbia binti yangu, sio?
Ndio mzee wangu.
Sawa sawa. Gongo la Mboto umejenga, umepanga?
Mimi nimepanga tu mzee wangu chumba kimoja.
Sawa, naona funguo kabisa hizo za ghetto hizo, sio? Na hii nyingine funguo ya nini?
Hii hapa ndio chumba, hii hapa urembo tu.
Urembo. Nilifikiri wewe ni mfugaji, labda unafuga kuku umefungia bandani. Natembea nafungua urembo.
Hapana, mimi sio mfugaji mzee wangu.
Sawa sawa, karibu sana.
Asante sana.
Wazazi wako wako wapi wewe?
Kuhusu masuala ya wazazi, wazazi wangu mimi wapo kijijini kiukweli. Nimekuja tu hapa mjini kutafuta maisha. Nashukuru nimepiga hatua kidogo, lakini nazidi kupambana.
Na je, hapa mjini una ndugu?
Hapa mjini hapa ninaye tu kaka yangu. Naye kaka yangu basi.
Sawa sawa. Sawa kijana. Je, utaweza kuishi na binti yangu?
Ndio, mimi nitaweza kuishi na binti yako kwa sababu ananipenda na mimi nampenda. Hivyo naamini tutaishi kwa amani, kwa upendo na furaha pia. Alafu mimi naamini bado kijana, nina nguvu, nina afya, bado naweza kupambana vile vile.
Sawa, sasa
Ndio.
mimi sina pingamizi. Binti yangu tunamruhusu kwa moyo mweupe kabisa olewe. Sawa eh?
Ndio.
Na nakuruhusu pia muoe binti yangu.
Mimi nashukuru sana mzee wangu kwa kunipatia ruhusa yako, na pia nikuahidi tu kwamba hautakuwa mwanzo wangu wala mwisho wa mimi kupambana. Nitapambana kwa hali na mali, ili mradi mimi na binti yako tuishi maisha mazuri, sio maisha ya ghetto tena. Ndio.
Sawa, lakini sasa hapa leo tumekuita nikuone. Sijahalalisha kwamba kama ni ndoa kwa binti yangu. Sawa?
Sawa, nakuelewa mzee.
Umeelewa?
Ndio.
Nachoomba mfate taratibu zote. Muite huyo ndugu yako, mkae chini, mtengeneze taratibu kuanzia posa mpaka mtakapokuja kufunga ndoa. Sawa sawa?
Sawa mzee wangu.
Kikubwa taratibu. Mimi naomba taratibu ufuatwe. Sawa sawa?
Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa katika hilo na nikuahidi tu kwamba nitalifanyia kazi kuanzia hivi nitakapotoka hapa. Kila kitu kitakuwa sawa na utaratibu utafuata.
Shida yoyote, sina pingamizi. Karibuni sana. Tunategemea muda wowote mtaleta barua hapa.
Nashukuru sana mzee wangu.
Si unampenda?
Nampenda sana.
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 Mama wangu kipenzi.
Ndio.
Vipi, umemwonaje yule kijana?
Wewe umeonaje?
Mimi nimemwona yule kijana yuko vizuri. Hana shida yoyote yule. Yuko upande wako.
Mimi nimeona, ila kwa mtazamo ninavyomuona kwenye hali ya uchumi kama haiko sawa.
Ni sawa. Lakini mume wangu, tambua kwamba riziki anatoa Mungu. Huwezi jua pengine atakapomchukua binti yetu na riziki zao zitafunguka. Na Waswahili wanasemaje? Panapo maendeleo ya mume, mkewe yuko nyuma.
Na akifeli mwanaume
tumefeli yote. Anafeli mwanamke, anafeli na mwanaume.
Sawa sawa, mimi nimekuelewa. Ya, mimi nimemruhusu Sonia.
Ndio.
Aolewe. Kwa moyo mweupe kabisa. Sonia ni mtoto wetu kipenzi. Mtoto wa pekee sana kwa nyumba hii. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumruhusu aolewe, maana umri wake pia umeshafikia kuolewa.
Nakisikia hivyo atafurahi. Hey, yani kama anamuona.
Lakini yote kwa yote, yule kijana afuate taratibu zote.
Sawa.
Nisingependa waende kiune kiune. Afuate taratibu zote, na mimi kama baba wa Sonia niko tayari kumfanyia sherehe mwanangu.
Hilo halipingwi. Hilo halipingwi.
Basi sawa. Basi nafikiri nimeeleweka.
Umeeleweka baba.
Tuletane.
Nimejifunza kusamehe, hivyo nimekusamehe, nimeachilia vyote,